Gen Z hapa ni upuzi, mukome. Tulia kidogo baba, ngoja kidogo. Ume ngoja kidogo baba, ngoja kidogo, ngoja baba.
Acheni mzee amalize, achaneni na guni.
Nimalize tu baba, nimalize watoto yangu, nimalize kesho.
Fanya hivi.
Ya pili, ati munaita Gen Z, wacheni fitina. Wewe vijana tafadhali, wacheni kufitini nchi, wacheni kufitini nchi, hamutaenda mbali. Mambo naenda hivi watoto yangu, bana Spika, bana Spika, kwa nini natoroka hivi? Mambo naenda hivi watoto yangu. Serikali amepea hawa, mupite hapa, mupite hapa, mupite hapa. Tiini amri. Kama mutafunja amri, hata serikali atafunja amri na apambane na nyinyi. Mutaharibu nchi na hatutakubali. Munajifanya nyinyi muna baba, muna undugu yenu kubwa. Nyinyi ndio mlizaliwa ya dunia mzima kwanza. Gen Z hapa ni upuzi, mukome. Nikimalizia bwana Spika, ndio kweli rongo, bali mulipewa muende, mukikataa msiniue.
Malizia pali yake. Kweli.
Naangalia kamera, asante sana. Jiwe perenya perenya perenya, niko na broad based, sina wasiwasi kabisa, lakini hata kama hawapo mimi niko imara wakati yoyote.
Eh. Eh. Eh.
Nikimalizia, kuna watu yangu wamenituma kidogo, Bana Spika, unikubalie niseme maneno moja mbili. Sawa, tulia, muda ni yangu jameni. Kwa hivyo walimwambia hivi, rais yetu akitoka G7 ama mlango ya Hormuz ataenda Isiolo, mkutano kubwa kabisa East Africa, Isiolo, ya kufungua nyama ya nini. Muishi, usijali, sisi ni Waislamu hatukuli punda. Mheshimiwa Arap Ruto, hapa tunapambana na hawa, mimi na watu yako broad based. Sasa nasema hivi, watu yangu walinimwambia hivi, rais yetu ukienda huko Hola, ukienda huko imetengenezwa, ukienda huko itoe kwa TV ya watu ya Marsabit vile upee hawa maji, ile maji kutoka Ethiopia, ile inaitwa ile demu kubwa, ipasuliwe kutoka Ethiopia iweke hapa bali inaitwa Didi Galgal. Tulia kidogo baba. Halafu vile tunachunga ng'ombe, amujatuonyesha vile sisi nalima shamba.
Asante.
Tulia kidogo baba, ngoja kidogo. Ume ngoja kidogo baba, ngoja kidogo, ngoja baba.
Acheni mzee amalize, achaneni na guni.
Nimalize tu baba, nimalize watoto yangu, nimalize kesho Ndio, asante.
Fanya hivi.
Leo sijaongea. Sawa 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 sawa, asanteni sana, shukurani.
We.
Nitaongea kama nywele sosa, lakini msiche, endeni kando. Bunge bawa, bunge bawa.
Bawa.
Hoja ya leo ni misito misito, lakini ni mfupi, nitarahisishia nyinyi mambo msikize.
Eh.
Mzee moja ya Marsabit anaitwa Mzee Abdullahi. Mzee moja ya Borana anaitwa Mzee Abdullahi Gufu. Baba yao yote ni watoto wangu. Tutaongea nini? Ajenda muhimu kifupi sana walitoa na wasikize na wasihangaike, wakamatie hapa. Ajenda number 1, bunge jana walipitisha kura fulani, yani ni ya finance bill, kura 88 kwa kura 180. Watoto munachezaga, hatutaki poteza muda, wacheni mchezo. Kura 188 na kura 40. Hata kama nyinyi yote mlikataa kupiga kura, watu 20 wakipiga, na msirudie, watu 20 wakipiga kura, watu 13 wakapitisha, watu 9 wakagoma. Hiyo kura ni special, tumemaliza, msirudie. Wale walikataa walifanya mzuri, sababu atakuwa bande ya serikali. Hiyo nimemaliza.
By the time Rigathi Gachagua alikuwa anakuwa impeached, only 58 MPs walisimama kidete na yeye. What does that tells you? Saa hizi as we speak, jana alikuwa ameita press na alikuwa ameita MPs. Only 40 MPs walivote no. Not because walikuwa alafu saa hizi wamechukua majina yao watu wameanika pale kwa social media. They are terming those guys ati hao ndio sasa the most heroic people that we should remember come 2027. Mimi nataka kukuambia Rigathi Gachagua, with due respect, you are once my deputy president na bado niko na respect yako. Acha nikuambie kitu.
Yeah.
Unaona saizi siasa bado, na sasa you can never tell, it is too early to tell nani ako na nani, nani ako wapi. Watu watavuka bado, na hata watu bado watatoka, bado watatoka huko kwa serikali wakaingia huku. Sasa saa hii bado team bado. Sasa mimi acha niongee sasa na my president, my party leader William Samoei Ruto. Hakuna mtu mwenye ako na roho safi kushinda William Samoei Ruto.
Awino wa UDA. Ai. Kweli.
Leo ako huko Mombasa na amesema
Jamani, kweli sijaipata mtu mkweli
Speaker, niko na swali.
kwamba
Kenya hii. Hii.
Kidogo tu. I think umejua vile mada
Ah, ok oluongo ODM kamoro. Party leader,
Kwa agenda number
mimi niko kwa agenda number anniversary
kwani how many parties do we have in Kenya? Weti gi ti akili ma Homa Bay Nairobi.
ya Gen Z yenye they have fought.
Amesema party leader, hajasema ya which party.
Tuendelee mheshimiwa, tuendelee. Hivyo ndio utaongea
I was
Ruto
Only 30 seconds, Mr. Speaker.
even
Mr. Speaker, huu member ni mtu wa two term kama mimi. Lakini leo umenidisappoint. Nakupendaga sana, wewe ni mtu wa UDA.
Nyinyi unakuanga hivyo.
Ati unasema ya kwamba ati Rigathi Gachagua ni former deputy president wako na bado unamheshimu. Kumbe umekosa watu wa kuheshimu.
He was once and bado
Speaker, umekosa watu wa kuheshimu.
Wewe kama una
hapana.
Leo umeniangusha sana.
respect kwa hiyo nini, weka hapo.
So mimi nataka nijibu kwa 30 seconds again kwa my fellow two-term member, my friend, siasa ni kama football team.
Baba yangu heshima.
Ah,
Na siasa usiwahi disrespect any kiongozi.
Arsenal.
Very good.
Siasa.
Hiyo naye mimi niko hapo.
Kwani Arsenal ni basketball team?
So mimi nikiongelelea mambo ya hii anniversary yenye inakuja, hakuna mtu akona roho safi Kenya hii kama William Samoei Ruto. Leo William Samoei Ruto akuwa huko kule Mombasa, amesema kwamba kama ni anniversary na nyinyi mnajuanga restricted areas, kuna areas hata hufai hata kukanyaga.
Unaongea ukweli.
One, government installation areas mnajuanga. So musithubutu kukuja ati mnakuja kuweka flowers kwa parliament. That is, it will be out of bounds. Na William Samoei Ruto ametoa stern warning ati yeye ndio mwenyewe atakuwa hapo in front na ata lead hiyo kitu. Kama ni peaceful, tutawapea security, lakini kama kuna any mobilization yenye is going on, hiyo sasa tutakemea na hatutaruhusu tena mayhem kwa hii country, because this country belongs to all of us, na lazima sisi watu wengine waende kazini, wengine kama sisi watu wa kufanya biashara tufanye biashara zetu. Otherwise mimi bado ni two term. At it stands, Ruto, William Samoei Ruto remains a two term president of the Republic of Kenya mpaka saizi.
Ah.